Linaelekea ukingoni.
Yes.
Nusu fainali ya pili imepigwa leo. Makuburi amekwenda fainali. Tuna Madenge kumrazi amekwenda fainali.
Madenge.
Pengine tangu tulivyoanza mpaka tunavyokwenda kumalizia mashindano yalikuwa ya namna gani na tutegemee kuona fainali ya namna gani?
Mashindano kwa ujumla, mashindano yalikuwa ni mazuri na ni mazuri sana kwa sababu bado tumeendelea kuhakikisha utamaduni wa Ndondo Cup unaendelea kusalia. Kwa maana haya ni mashindano ya timu ambazo zinatoka mtaani kabisa. Kwa maana ukizungumzia timu ambayo inatoka mtaani, mtu anayekuja kusapoti hapa anakwenda kuisapoti timu ya kwake na si timu ambayo anaishabikia, kwa sababu kuna vitu viwili tofauti. Kuna kuishabikia hizi timu zetu zote kubwa tunazozipenda, hizi ni timu ambazo sisi tunazishabikia, lakini timu ambayo inatoka mtaani kwako, hiyo ni timu yako, kwa sababu kila siku linapita bakuli ukiombwa uichangie timu yako. Kwa hiyo ule utamaduni still tumeendelea kuhudumisha na umeendelea kuwepo. Ukiona watu wakati mwingine wanashikwa na mzuka, wanakasirika, ni kwa sababu timu ni ya kwake, ni ya mtaani, ikitoka kesho atatamba vipi? Kwa hiyo mashindano yamekuwa ni mazuri, lakini changamoto ambayo ni kubwa kwetu tuliona msimu huu ni kwamba tulichelewa kuanza mashindano. Kwa hiyo tumejikuta misimu ya mashindano mengine imeanza ikiwepo Ndondo bado inachezwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna mgawanyiko wa majukumu, wakati mwingine kuna mechi zingine zinaendelea za ligi kuu, aidha ligi kuu za nje na mashindano mengine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mwingiliano kidogo na mgawanyiko wa watu, lakini still bado Ndondo Cup wale wahafidhina wake wameendelea kuwepo hapo. Kama ulivyoona michezo ya nusu finali na michezo mingine bado imekuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ukisema michuano inaendaje, sisi bado tunasema kwamba michuano bado ipo katika level yake, katika utamaduni wake na bado katika mvuto wake.
Fainali ni hitimisho, Ndondo Cup Final 2023. Pengine kipi kitakuwa ni special na jambo gani linakwenda kuwa la utofauti zaidi?
Still finali ni finali. Kuwa tu kupata nafasi tu ya kucheza fainali ya 10 au kuhudhuria, hicho tu tunasema ni kitu special, kwa sababu kuhusiana na wageni, kuhusiana na wasanii sio jambo jipya, limekuwa likifanyika mara kwa mara. Kama waandaaji, kikubwa ambacho tunachokifanya ni kujitahidi kuangalia msimu uliopita wapi kulikuwa kuna pungufu na mwaka huu wapi tunaboresha ili kila kitu kiwe sawa. Kama ambavyo nimesema, tunategemea waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Pindi Chana awe mgeni rasmi, tushapeleka mwaliko, lakini wageni wengine mbalimbali wakiwemo rais wa shirikisho, katibu pamoja na viongozi wakubwa wakubwa katika sekta ya michezo na sekta nyingine ikiwemo ya sanaa pamoja pia na movie, wote tumekwisha waalika. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wageni wengi, lakini pia eneo la burudani kama ambavyo tunajua lazima kutakuwa kuna burudani ambazo zitaendelea hapo, kwa sababu ni fainali, lazima ionyeshe utofauti wake. Kwa hiyo sisi tuchukue nafasi hii pia kuwaalika wale wote ambao walikuwa wanatamani kuja kwenye Ndondo Cup, tunawaambia kwamba sehemu ya Ndondo Cup ni sehemu salama, waje washuhudie utamaduni halisi wa utamaduni wetu wa watu wa Pwani.
Tuwakumbushe.
Kuja. Kwa hiyo wageni wote waalikwa, watu maarufu, iwe ni wasanii, wacheza movie na nani, wote tutegemee kuwa kwa wingi katika mchezo wa fainali.
Shukrani.
Imeisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.